Jinsi ambavyo umezungumza Wilson Oruma, hii mechi ya Jumamosi inawezekana ikawa ngumu zaidi kwa Young Africans ambao wanaaminika wana kikosi bora kuliko Simba ambao wanaaminika kwamba wana kikosi ambacho kinaendelea kujitafuta.
Ya, nimesema kwamba inawezekana ikawa ni mechi ngumu zaidi.
Yes.
Yes.
Nazungumza sasa kwa upande wa Young Africans ambao watu wengi wanawapa nafasi yao ya kupata ushindi.
Yeah.
Inaweza ikawa ni ngumu kwao kutokana na namna ambavyo Simba wanavyoendelea kujitafuta, wanataka kuonyesha kwamba wao wameshajipata.
Yes. Inaweza kuwa ni mechi ngumu zaidi kwa Yanga kwa sababu moja, mbili, tatu. Si ndio? Sababu ya kwanza ambayo inaweza kufanya iwe ni mechi ngumu kwa Yanga ni kwa sababu Simba wameanza kubehave kama timu kubwa. Yes.
Kubehave kama timu kubwa kupoje?
Yaani kubehave kama timu kubwa. Timu kubwa zote duniani wanasema ukitaka kujua sifa ya timu kubwa, timu kubwa lazima iwe ngumu kucheza dhidi yao. To be difficult to play against. Si ndio? Yaani timu kubwa zote ukicheza nayo lazima kuwe na ugumu kucheza dhidi yao. Si ndio? Sasa sio tu kama Simba ile ya msimu uliopita, Yanga wana walolova goli 5 na ukiangalia kama Yanga angeweza convert nafasi zote kulikuwa na goli 8 kwenye ile mechi. Si ndio? Kwa nafasi ambazo Yanga walitengeneza siku ile na kuzikosa.
Ndio.
Kulikuwa na goli 8 lakini ambazo zimeweza kuingia kambani ni goli 5.
5.
Si ndio? Mechi ya pili pia kulikuwa na nafasi nyingi ambazo Yanga walizipata. Si ndio? Lakini wakatumia nafasi mbili. Kwa hiyo Simba walikuwa ni timu nyepesi kucheza dhidi yao. Lakini ukiangalia performance ya kuanzia mechi ya Ngao, si ndio? Kuna performance kidogo imebadilika. Simba wameanza kuwa wagumu. Si ndio?
Sawa.
Kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwa nao wamewatoa, si ndio? Wachezaji ambao wengi walikuwa hawaenjoy kucheza timu ikiwa haina mpira. Nao Simba wameongeza wachezaji wengi ambao wanaenjoy kucheza the moment timu haina ball. Umeelewa? Na ndio maana pale nikasema Simba imeanza kubehave kama timu kubwa. Na ndio maana ile mechi ingawa Simba ilipoteza kwa bao 1-0, lakini kwa kiasi mashabiki wako satisfied kwamba performance ya timu. Unajua kwa mfano hii mechi ya derby mashabiki wanajua, shabiki akiwa pale amekaa pale jukwani, yeye anatamani yule hata ukimvalisha jezi ukimtia pale kiwanjani, the way ataipigania timu yake. Shabiki sasa timu yake ipoteze, mvalishe shabiki jezi umtie pale kiwanjani, namna ambavyo watajitoa.
Uwanjani.
Sasa shabiki anataka kuiona ile kwa wachezaji.
Sawa, hiyo ni sababu ya kwanza kwamba Simba imekuwa ngumu kucheza dhidi yao.
Yes.
Ulisema kama sababu 3 4.
Yes. Ya, nimesema hiyo, lakini sababu ya pili ni ile sababu ya uchovu ambayo nimeizungumza kwamba Yanga wamesafiri kilomita nyingi zaidi kulikoni Simba kwenye hizi mechi za kimataifa. Inaweza ikacheza part kwenye mechi hiyo ya dabi. Sio? Nimehitaji kilomita 53,000 dhidi ya kilomita 20,000. 53 za Yanga, 20 za Simba. So hiyo na yenyewe inaweza kuplay nafasi. Si ndio? Yes, lakini kitu kingine nafikiri Yanga hawajaanza msimu na ile blowout kama ya msimu uliopita. Yaani blowout ina maana timu yani
Peak ya juu
imeanza kunoga, imeanza kwa gia ya juu. Maana msimu uliopita sio kaingia KMC 5, sio JKT 5, umeona sio nani 5, mnyama mwenyewe akachukua dala. Umeelewa? So Yanga msimu hawajaanza na ile pup. Kidogo timu imeanza na yes, na changamoto tumeizungumza ni nafasi ambazo wanatengeneza hawazifungi.
na low key. Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Tumeona mechi ya mwisho wamefunga goli 4, si ndio? Goli 4 dhidi ya goli 4 dhidi ya
Inawezekana ndio wanaanza kupandisha hapo. Wacheza dhidi ya Pamba.
kwa ni Pamba ni nani wale? Ilikuwa ni dhidi ya Pamba, wakafunga goli 4.
Yeah.
Lakini Pamba wamecheza dakika 46 pungufu. Kwa sababu yule bwana mdogo Saleh alipata kadi nyekundu mapema tu.
Alikula umeme.
Yes, alikula umeme. Yanga wakaingiza goli 4. So bado zile goli 4 hatuwezi kuzipima kama Yanga tayari imeshaanza kupick, kwa sababu walicheza na timu dhaifu na udhaifu uliongezeka baada ya wale kupata kadi nyekundu.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo sababu tatu, yes, zinaweza zikafanya mechi ikawa ngumu kwa Yanga.
Kwa Young Africans. But go yeye ameweka kati, anasema yoyote anaweza kushinda kutokana na nature ya mechi yenyewe.
Yeah. Ameenda kwenye dabi sasa,
Ameenda kwenye dabi. Wote wamecheza dabi hawa.
sio dabi.
Kwa hiyo amesema mimi bwana yoyote naona ana nafasi ya kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri tuone nini kwa nature ya mechi, tuangalie nini ambacho kinakwenda kutokea.
Kwa nature ya mechi.
Stars nafasi bado ipo AFCON, ni nafasi ya Tanzania kufuzu katika fainali za AFCON 2025. Wanaamini kwamba bado ipo, lakini ukiangalia, ukizungumza tu ni rahisi sana kuzungumza, maana kuzungumza mtu yote anaweza kuzungumza, lakini vitendo uwanjani na kufanikiwa kukipata kile ambacho unataka kukipata ndo shughuli inakuaga hapo.
Yaani zitendo na zilongwa.
Vitu viwili tofauti.
Zitendo mbali, zilongwa mbali.
Zilongwa mbali. Kwa hiyo tusubiri tuone tu majaliwa, ndio pale ambapo tunaanza kuhesabu hesabu za vidole.
Yeah.
Tuki waki, tuki waki, tuki waki.
Tukiwake
Unapofika stage hii ujue maji ya hapa.
Sema nimeona Ali kuna sehemu kazungumza kitu kizuri.
Amezungumza nini? Ally Kamwe
Baada ile kunukuliwa siku zile akisema ni mechi ya kawaida, nimeona somewhere hivi anazungumza kitu kizuri.
anasemaje?
Anasema kuwe na wiki ya dabi ya Kariakoo.
Alafu
Yaani kuwe na wiki ya dabi ya Kariakoo kuipromote, si ndio? Kuipromote hiyo mechi, kutengeneza experience. Umeelewa? Sasa manake hiyo ni kila mtu kutoka kwenye ganda lake alilopo. Ahmed kutoka kwenye ganda lake la Simba, Ali kutoka kwenye ganda lake la Yanga, kuwa na interest ya pamoja kwamba tunataka tuiuze, no, sio Taifa Stars, tuiuze mechi ya dabi, kuiongezea thamani.
Taifa Stars. Dabi, tuuze dabi, sawa. Haina thamani kwa sasa hivi.
Kuiongezea, nimesema kuiongezea, si ndio?
Okay.
To add value, umeelewa? So amesema ni kitu ambacho tumekuwa tukikizungumza kwamba hii haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida, si ndio? Lakini tunaweza kuendelea kuifanya. Wenzetu wameshatoka kwenye huo ushabiki wa kizamani, sawa. Inapokuja kwenye swala la interest ya pamoja, Real Madrid na Barcelona huwa wanakutana somewhere kudiscuss vitu vyao, si ndio? Kwa manufaa ya
Ya wao kwa pamoja.
yes. Kwa hiyo amesema kitu kizuri.
Sawa. Sawa, ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kutokea na wakati huu ambapo Guinea wako moto kweli kweli, ule Guirassy.
Sekou Wirash.
Guirassy hatari sana mechi.